Mwigizaji Zaylissa ambaye kwa sasa hivi yuko penzini na Manara amefunguka na kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yanamhusu yeye pamoja na Haji Manara. Kumekuwa na mengi toka walivyoanza uhusiano wao na ambayo mengine huenda hajawahi kuyaongea ama kuyaongea vizuri kama ambavyo leo amepata nafasi ya kuzungumza mbele ya waandishi wa habari waliomuuliza muda mfupi tu baada ya kutambulishwa kama balozi mpya wa duka ambalo linajihusisha na bidhaa za ngozi ambazo ni bidhaa kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Sasa alipopata dili lake la kwanza kwa mwaka 2024 tena akiwa na Haji Manara, huku watu wakisubiri kwa hamu hiyo tarehe 18 mwezi Januari wakihisi huenda itakuwa ni ndoa ama tukio kubwa kwa Manara na Zai. Zai ana haya kuyafunguka.
Hamna, ni vitu personal ambazo huwezi kusema. Kuna vitu tu tunapitiaga wenyewe huko, wanajua familia zetu. Yeah.
Okay.
Ni maisha tu ya kawaida ya mtu binafsi ambayo siwezi kuya expose hapa.
Sorry, tutengeneze hivi Zai. Tumeona wakati mahusiano yenu yanaanza, Haji Manara alikuwa anasema ni kama nyie marafiki, hamkuwa na mahusiano yoyote, si ndio? Lakini baadaye nahisi uvumilivu ukamshinda. Kwa nini mlitaka kuweka private msijue watu kwamba nyie mko kwenye mahusiano?
Sasa hilo swali si mngemuuliza yeye.
Wewe unasemaje?
Au ni wewe ama ni wewe tu ndio ulitaka vitu viwe private afu mwisho wa siku vitaenda public viral, kama ambavyo pia tumeona mara nyingi tunaona mnapostiana, peji za umbea zinaandika, media tofauti tofauti zinaandika kuhusiana na mahusiano.
Ulikuwa unafurahia?
Ni vile ambavyo wewe ndio ulitaka au yeye mwenyewe Haji alitaka?
Mi sitaki kuzungumzia sana hayo mambo kwa sababu ni mambo binafsi, lakini yani ni vitu tu vyetu wenyewe binafsi.
Tudogezee tu kidogo, yes. Okay.
Kitu gani ambacho Zaylissa kilikuaminisha kuhusu Haji? Kwa sababu kabla kuwa naye kuna mahusiano ambayo alishakuwa nayo na ameonekana mtandaoni na madhara yake pia yameonekana. Wewe wakati anakuapproach sasa mnaingia kwenye mahusiano, nini ambacho kilikuaminisha zaidi na ilikuchukua muda gani kuamini kwamba Haji sio mtu yule ambaye tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, labda Haji yuko hivi kwa wanawake, yuko vile?
Kila binadamu ana mazuri yake na ana mabaya yake. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Hata mimi, hata wewe, una mazuri yako na una mabaya yako. Kwa hiyo hata unapoamua kuwa na ukaribu na mtu, unayapokea yote mazuri na mabaya.
Kuna namna yote lifestyle ya Haji Manara imekuathiri wewe? Kwa sababu kuna kipindi video zilikuwa zinaonekana za Zanzibar, watu wanaona kama vile haupo comfortable sana kujiachia, pengine hayakuwa maisha yako, lakini Haji yeye amezoea kujiachia anapokuwa na mpenzi wake. Kuna ugumu wote unakutana nao huo kucope na lifestyle ya Haji Manara hasa mitandaoni?
Hamna ugumu, japo sijui nisemeje, lakini hamna ugumu. Sidhani kama kuna kitu cha tofauti au yani kama kuna kitu sijui nisemeje, yani sijui niwekeje.
Haukuzoea? Ulishazoea hiyo lifestyle?
Hapana, mimi sikuwa naishi hayo maisha.
Upo comfortable mpenzi wako anapojiachia na wewe zaidi mtandaoni?
No comment.
Okay, tulionekana pia, ngoja malizia.
Okay, sorry, subiri, kuna kitu ambacho nataka nimuulize Zai. Before kama alivyouliza, I think ilikuwa ni Reki sio hali, ulikuwa hauko comfortable kuzungumzia kwamba mimi official mimi ni mtu wa Manara, lakini pia kwenye peji yako ya Instagram juzi uliandika call me Mrs Bugatti au Peace ya Manara, kama sijakosea uliandika kitu kama hicho. Before ulikuwa unaficha, sasa hivi tuseme official kwamba wewe ni Mrs Bugatti. Hem, sasa wawadhihirishie Watanzania official, mimi ni mpenzi wa Haji Manara.
Mimi sijasema official jamani.
Kwa hiyo wewe sio mpenzi wa Manara.
Nimesema so nini?
Sio mpenzi wa Manara.
Mbona nchimba? Hamna, sikuandika hiyo Mrs. by the way. Niliandika nini? Nukuu kama ni.
Uliandika call me Mrs Bugatti aka ukaandika
Hapana, niliandika Zaibuga chombo ya yeah.
Haji Manara. Okay.
Kwani si hapo si inaeleweka?
Asha ngoja.
Official sasa tuseme kwa
Official ni mtu ambaye ameolewa, tuseme labda mtu akiolewa ndio anaweza kusimama akasema mimi sasa ni official Mrs fulani.
Kwa hiyo kutokuwa na ndoa inakuzuia wewe Zai kujimwambafai mbele za watu?
Mimi naomba tusizungumzie hayo mambo.
Sawa, juzi tumeona clip moja ilikuwa inasambaa pia, Manara alikuwa anasalimiana na Aziz Ki. Akakushika mkono kama akushikishe kwa Aziz Ki, ukawa umekausha kabisa kutaka kumpa Haji Manara mkono. Ilitrend sana ile video. Ulikuwa umefanya makusudi au ilikuwa?
Sikukausha, mimi siwezi kumkaushia. Hiyo jeuri kwanza sina.
Ilikuwa.
Ilitokea tu bahati mbaya. Sikuona by the way. Mimi wakati tunaenda pale Nilikuwa nategemea tunaingia kwenye ofisi yake ya Manara TV ambayo nimeizoea na wajua watu wote. Sasa mi pale ni mgeni, nikaona tu tumeingia tu sehemu nikakutana na watu wengi, so sikuwa yani ile sijui nisemeje, of course nilikuwa na uoga na tetemeka na uogopa. Kwa hata pale wanashoot ile clip, mimi hata akili yangu pale yani nawaza tu tumalize tutoke, yani kwa sikuwa hata akili yangu haikuwa pale, hata anaponipa ule mkono sikuona, yani hivyo sikufanya makusudi na siwezi.
Niondoke. Okay, baada ya kuona ile video imesambaa, uli regret?
Ni afu mimi ndo nilianza kuona. Yani nilivyoona amepost, sasa tupo kwenye gari naangalia. Nikamwambia Haji, ulinipa mkono hapa sijapokea ona. Akaniambia sikuona. Yani wote tumeona baada ya kusha post. So nikasema okay, baadaye tunaona comment za watu hivyo vitu vinaenda viral.
Hakukasirika lakini.
Hapana, kwani akasirika kwa sababu yeye anajua situation. Bora tungekuwa tumegombana, angesema labda kwa sababu tumegombana umenionyesha tofauti mbele za watu, lakini hatukuwa na ugomvi, tulikuwa sawa.
Okay, sawa. Kwa huu muda mchache ambao pia umekaa na Manara, labda unaweza kumuelezea Manara kwa namna gani kwa mwanaume ambaye pia ni mtu ambaye anakea, anajali, ni mwanaume ambaye pia anajua mapenzi. Unajua kuna ile jinsi ambavyo umekaa naye muda mchache. Kwa watu ambao pia wamepita labda huko nyuma, wamefeli wapi? Muelezee kwa namna gani kwa jinsi ambavyo anavyokea. Bata lile tumeenda mbugani, tumeenda Zanzibar, labda sometimes tunatoka out, tunajispoil kidogo na nini na vitu kama hivyo.
Mimi siwezi kuzungumzia walopita walifeli wapi, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna sehemu zangu ambazo nilipita. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapa nikasema mimi nilifeli moja mbili, no.
Okay.
Ila tu ninachojua ni mtu mzuri, anajali, ana upendo, anatunza.
Okay. Anatunza.
Anatunza, anajitahidi.
Okay. Unatunzwa kweli kweli, si ndio?
Natunzwa mashallah.
Na unapendwa kweli kweli.
Napendwa sa.
Bwana bwana bwana. Okay. Sawa, labda
Porojo kidogo kabla hujaendelea. Zai, tumeona Manara ametangaza dau milioni 50 kwa mtu atakayetunga wimbo kwa ajili ya Twiga wa Manara ambaye ni Zaylissa bwana. Process zimefika wapi za kutungiwa wimbo? Umeshatumiwa nyimbo nyingi?
Tupo watu wanatuma challenge, watu wanatuma, wanarekodi nyimbo wanatuma na zinafanywa kazi, mshindi atapatikana atapewa hela yake.
Okay, ni nani ambao umependa labda ngoma yake? Kuna mtu umependa wimbo?
Zipo nyingi, zipo of course, zipo ambazo tunazipenda. Kwa hiyo mshindi atapatikana, itakayopendwa zaidi, itakayotupendeza mtaiona na mshindi mtamwona.
Manara alikushirikisha wakati na ili wazo linakuja la kutungia wimbo?
Nilala nikaamka tu nikakuta.
Zai, una mtoto, right? Nimeona clip yako na Haji ameonekana kuvutiwa sana. Of course hii ni wanasema ni kila mwanaume anapenda kuona mwanamke wake ambaye yuko naye ana bond na watoto wake ambaye pengine hajazaa naye, si ndio? Nataka nifahamu tu wewe binafsi ukiwa kama msichana, sometimes huwa inatokea mababy mamas huwa wanaingia na quarrels na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanaume huyu na mwanaume fulani kwa katika wakati husika, baba wa watoto wao. Wewe state iko vipi? Una mawasiliano mazuri na baby mamas wa Manara kiasi cha kwamba unakuwa comfortable na watoto kama vile, au mawasiliano ya baba tu yanatosha wewe kuwa karibu na watoto wake?
Mi na deal na mtu wangu, na deal na watoto wake, na deal na familia. Sina tatizo na mtu yoyote.
Unazungumza nao mama wa watoto, maana watoto wengine ni wadogo.
Sijawahi kukutana nao, hatufahamiani.
Hata kuzungumza mzungumza.
Mi nawajua tu watoto. Sijawahi kuzungumza nao, na hata ikitokea tukakutana nafikiri tutazungumza. Sidhani kama kuna tatizo.
Kupitia hiyo clip ambayo pia amezungumzia Ricky hapa, tuliona kuna clip ambayo pia alikuposti Bugatti, umevaa, ulikuwa msuli ule na baragashia na mko na watoto, ile ilikuwa ni challenge I think ya nyimbo fulani. Akawa amezungumza baadhi ya vitu. Nilikuwa najiuliza, oh, sasa hivi kumbe Zaylissa anaishi nyumbani kabisa kwa Manara. Imefikia pahala anavaa mpaka msuli na nini. Hongera. Kwa hiyo kumbe unakaa sasa hivi kwa Bugatti.
Roja, mbona unanichimba?
No, yani sio kitu kibaya.
Unaishi kwa Bugatti.
Naishi kwake, naishi kwangu.
Kwa hiyo mara nyingi unakuwaga ni kwake, si ndio?
Tangu mwaka umeanza nipo huko.
Wakati kuna clip pia niliona ulionekana uko na mamake kama sijakosea, si ndio? Ulienda pale ukatambulishwa kama nani?
Bwana, hebu tusizungumzie sana hayo mambo.
Sawa.
Hayo mambo ya familia.
Okay.
Sawa. Zaylissa.
Sawa, Jua Kali wamempitisha, si ndio?
Hizo issue ni za kifamilia.
Lamata anasemaje? Niliona comment amekusifia sana pale baada ya kupost ile clip ukasema ile ni mood ya 2024 baada ya kuandika ile call me Zai Bugatti na nini.
Hizo issue ni za kifamilia.
Niliona comment ya Lamata akaeka pale safi, nimependa.
Sasa ushaona Roja.
Zaylissa, mimi nataka kufahamu jambo moja. Dada yake na Dulla Makabila amekuwa ni akikusifia sana. Anaitwa nani?
Nani Vikoba?
Amina Vikoba, eh? Yes, anakusifia sana.
Ngoja.
Yaani anasemaje? Watu ndo wameloga ukaondoka kwa Dulla, ila anahakikisha arudi. Kauli yake ya mwisho. Bondi ya wewe na Amina Vikoba ilikuja lini? Baada ya kukutana na Dulla au mlikuwa mnafahamiana before?
Hatukuwa tunafahamiana.
Hamkuwa?
Hatukuwa. Afu kwani tuongelee hayo mambo?
No, tunauliza kwa
Ni wifi yako
Tumeshapita.
sababu sehemu anakupenda sana.
ambaye anaonekana kukupenda sana. Yaani yeye anapendwa na wewe.
Ni dada yangu by the way. Ni kama mimi namchukulia kama dada yangu,
By the way, pia ni muulizaji mwenzako.
Bado mnazungumza?
nampenda pia. Yeah.
Na yeye anasema labda anaingizia mambo ya Dulla.
Hatuzungumzi mambo hayo. Ikitokea hata tumezungumza tutasalimiana. Uko wapi, you good, nimekumisi hivyo. Yaani kawaida hatuzungumzi mambo sio ya nini, no.
Mara ya mwisho kuongea na Dulla lini?
Na nani?
Dulla.
No comments, sijaongea naye.
Okay. Yeye dada wa Dulla ambaye uko naye unasema kwamba ni mtu ambaye unawasiliana naye na wewe ni kwako kama dada. Pengine yeye ilikuwa ni sababu ya wewe kukutana na Dulla.
Hapana.
Sawa, Zai umekuwa na umepata umaarufu mkubwa sana. Watu wanakufuatia sasa hivi kwenye mitandao. Labda unahisi kuna baadhi ya watu ambao pia ni mastaa wakubwa wanakuchukia kwa step ambayo uliopo. Tumeona baadhi ya watu wakiwa wanazungumza hata kwenye interviews, tumeona mkali wenu ameonekana kama yuko upande fulani hivi. Unahisi kuna baadhi ya watu wanakuchukia, hawapendezwi na kile ambacho pia unakifanya wewe na Haji Manara?
Au mimi ni binadamu by the way, siwezi kupendwa na kila mtu. Na sio mimi tu, binadamu yote, hata ufanyeje. Hauwezi kupendwa na kila mtu. Unaweza ukawa perfect, mwema, mtu mzuri kwa kila mtu na matendo mazuri na kila kitu, lakini hauwezi kupendwa na kila mtu. So wapo watakao kupenda, wapo watakao kuchukia.
Kuna ndugu zako hawapendi pia jinsi ambavyo unavyopostia kwenye mitandao wewe na Manara?
I don't know, mi naishi maisha yangu bro. Mi naishi maisha yangu as long as I'm happy, najua ninachokifanya. Haya ni maisha yangu.
Pengine changamoto ambazo umezipitia kwenye ndoa yako ambayo imepita na ambayo imevunjika kwa sasa inakupa uoga kuingia kwenye ndoa mpya?
Siwezi kuongelea hayo mambo.
Unaumia?
Niumie na nini?
Yaani kuyazungumza kwamba huwezi kuyazungumza, unaumia.
Hapana, tu sipendi kuongelea vitu vilivyopita.
Haupendi kukumbuka yaliyopita. Pengine yalikuwa hayana furaha mpaka hutaki kuyakumbuka.
Dudu sijui. Hapana, sipendi tu. Kwa nini tuongelee vitu vilivyopita? Kwa nini tuzungumzie watu?
Kama hazikuwa na furaha.
Yaani yana ubaya gani?
Sio watu, tunazungumzia.
Hayana kwangu, hayaniumizi, hayanikeri, lakini sioni pia sababu ya kuyazungumzia.
Okay, sawa, you happy kwamba mwaka 2024 watu wengi wanasema kwamba wanawake wengi ni furaha kuingia kwenye ndoa. Of course ni kila mtu ni furaha kwa sababu ni maagizo ya dini. Uko tayari kuruhusu moyo wako sasa kuingia kwenye ndoa?
Inshallah, mimi mtoto wa Kiislamu, sipendi kuzini by the way. Kwa hiyo ikitokea
Haupendi kuzini?
mimi sipendi kuzini dhambi, Mungu hapendi.
Okay. Na haujawahi kuzini labda na nani?
Nimesema sijasema sijawahi, nimesema sipendi.
Upendi.
Mwenyezi Mungu hapendi, tunapata dhambi.
Wewe hujawahi kuzini?
Ni dhambi tu, sio kama sijawahi.
Manara mwanaume lijali sometimes anapata hamu kama mwanaume. Wewe unaenda vipi? Wewe unahandle vipi hiyo situation labda pengine anapokuhitaji kimwili?
Na kusema kweli si
Sijasema sizini, nimesema ni dhambi.
Okay.
Kwa hiyo when it comes to ndoa, yani nitashukuru Mungu.
Sasa wewe uko tayari kuendelea kutenda dhambi?
Fanya dhambi.
Tutaiacha.
Utaiacha. Kwa hiyo kumbe kuna
Sasa ndo binadamu, yani ndo tushaumbwa hivyo kama ulivyosema, mwanaume anakuwa anakula anashiba, ana matamanio, wewe sio dada yake, sio mama yake, sio ndugu yake, atakuangalia tu, haiwezekani. Anashika simu yangu anytime, nashika simu yake.
Kwa hiyo zile DM za wao ndugu.
DM zake huko naona, na mimi mtu akiniDM anaona.
Kwa hiyo kuna watu ambao pia unawajua, unaona kabisa wana DM.
Naona DM huko, mpunguze.
wanakukandia.
Eh?
Wanakukandia.
Hamna tu, naona tu.
Una handle vipi hii situation ya kwenye mitandao? Watu wanaweza kwa comment sasa, Zaylissa kaingia cha kike hapa. Manara mtoto wa mjini ana mambo mengi na ma rumors ambazo tunaona watu kwa Mange Kimambi anapostiwa na nini.
Cha kiume. Kaingia cha kiume.
Una handle vipi hiyo situation ya hizo comments za watu ambao pia wanakuattack?
Even me pia nasemwa. Yeye anasemwa. Kwa hiyo kikubwa ni kila mtu kujua position yake, kujua kwamba kuongelewa kupo. Yaani ndio kama nilivyosema mara ya kwanza. Hata uwe perfect vipi, lazima watu watakuongelea. Mimi hapa leo naweza nikawa napenda parachichi. Kuna mwingine anapenda ndizi, hapendi parachichi, akaliona parachichi baya akaliongelea vibaya. Lakini akatokea mtu analipenda au mtu mwingine, yani hivyo, yani hatuwezi kufanana binadamu. Kwa kila mtu ana maono yake.
Leo watu wataongea hiki, kesho wataongea hiki. Yaani huwezi kuwazuia binadamu kuongea hata siku moja. Hata ukifuatilia kila siku maneno yanabadilika. Leo watawaambia kitu hiki, kesho mtaambiwa hiki, kesho kutwa hiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, yani hatuwezi kuacha kusemwa. Ukiangalia na maisha ambayo tulioyachagua, Haji anajulikana, mimi ni msanii pia anajulikana. Kwa hiyo kusemwa kupo, yani hakuzuiliki.
Wanajibu nini wale ambao pia wanadai kwamba Zaylissa siku hizi anajisikia, anajidai, ameshakuwa star, anatoka na Manara?
Mimi sijawahi kujisikia yani katika maisha yangu. Wanaonijua wananijua. Hamna kilichobadilika kusema eti sijui no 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 no. Yaani maisha yangu nayoishi kila siku ndo maisha yangu, watu wangu wale wala kila siku ndo hakuna kilichobadilika. Yaani labda tu mwenyewe uamue kunipunguza uone sasa hivi ni hivyo, lakini mimi kusema na kupunguza never.
Na unawajibu nini wale ambao pia kwenye mitandao mara nyingi wana comment, hata pia kuna baadhi ya mashoga zako wana ile kinyongo kinyongo ile, hawa nawapa miezi 3 wataachana tu.
Sina cha kuwajibu, ila anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu kama katupangia miezi 3 sawa, kama katupangia muda fulani sawa, huwezi kujua. Siwezi kuwajibu, yani siwezi kuwajibu.
Okay. Basi sawa, kila la heri.
Sawa.
Sasa kwa
Asante.
Tarehe 18 ndo ndoa, si ndio? Tarehe 18 ndo ndoa.
No comment, acha tuone. Mwenye sijui kuna nini.
Lakini Manara sikasema tarehe 18 ndoa.
Save the date.
Na akasema atamwalika pia na Dula.
na ataimba.
Ndo alivyowaambia nyie. Mimi sijui.
Mbona wewe ukiulizwa swali la Dula unakunja uso hivi jamani?
Sijakunja uso.
Haukumbuki nyakati za furaha kweli?
Hutaki kumsikia kabisa Dula.
Sasa kwa nini tuongelee watu?
Ana mazuri yake.
Yaani sitaki kuongelea watu waliopita. Sio sawa, yani sio sawa.
Lakini ni kijana mzuri, si ndio?
Sio sawa kumuongelea mtu.
Yaani ni kijana mzuri, yani hana mabaya.
Sio sawa. Mwanaume wangu sasa hivi atajisikiaje mimi yani nimekaa hapa namuongelea mtu mwingine?
Sasa wewe kwani kuongea hujaongea kwamba unamtaka, sio umesikia?
Bado sio hujamuongea kwa ubaya.
Sio sawa, lakini ndio siwezi kumuongelea, yani siwezi.
Mbona anakuzungumzia
Anamzungumzia.
Anizungumzia mimi? Sidhani, I don't think.
vizuri kabisa.
Amekufollow.
Mimi sijui.
Wewe umemfollow.
Sijui.
Wewe.
Sijui.
Rafiki yake na Manara yule kamfollow Manara pia.
No comment, siwezi kuongelea. Mimi sijui urafiki wao, mimi sijui chochote kuhusu wao.
Mzee Dula.